Ukocha.
Ukisema hivyo unakosea bwana.
Nisikize, nakosea vipi?
Juzi kuna timu hapa imecheza, ilikuwa na Dodoma, tumecheza na Dodoma.
Nani, timu gani? Umefanyaje?
Mchezaji kaenda pale kwenye goli anataka kupiga hivi kabisa hivi, kafanya hivi. Mbona hajapewa kadi?
Si ndio lilia bahati.
Official Mume, kipigo cha goli 7-1 kwa Polisi Tanzania kinaashiria nini kwa Young Africans na wanaokuja mbele?
Nasikitika kidogo.
Sikitikia nani?
Wanaokuja mbele, kwa sababu kipigo cha goli 7 brother sio masiala. Yaani nimeshasahau kwamba mara mwisho sisi tulimpiga 7. Lakini sisi huwa tukimpata mtu huwa tumwachii, huwa tunapiga fataki kama hizi. Kwa hiyo sisi ni kipigo ambacho takatifu na anayekuja ni salamu zao. Kwa sababu mfumo tuliocheza leo unaitwa technique, ni mfumo ambao anayekuja ajiandae, na ndio tutacheza hivi hivi na atafungwa mtu hivi hivi. Wasije kusema kwamba huu mfumo wetu, wasije kusema kwamba mfumo huu achelee kusema GSM anaharibu mpira.
Anaharibu ligi.
Achelee kusema GSM anaharibu mpira. Kumbe mfumo wetu sisi umekubali. Kama leo kashapigwa mtu 7, watulie hivi hivi. Huu mfumo baba, kila siku tuko tunachukua mipira ya watu kila siku. Mimi nimeona pale refa anamwambia Depo, bwana mipira iko michache, usifunge tena triki zingine. Lakini kila siku sisi tutakuwa tunachukua mipira yao.
Uliziona trick mbili kwa Depo?
Nilikuwa naziona kabisa, lakini Depo bila kufinywa hivi kwamba mipira iko michache, angitia goli zingine. Sasa unaona Luka chukua ule mpira kaondoka nao. So, mpira unajua ushapungua hapo. Kutoka mipira 12 baki mpira 11. Dube mwenzake Dube anajua si mwenyeji, anaambiwa huo mpira uache, Dube anajua anaacha. Lakini Depo ni mgeni, atachukua mipira mingi hapa. Sasa kwa hichi kitu tunachokifanya hivi, hii ni mfumo ambao umeshakubali. Mfumo huu umeshakubali na tutachukua sana mipira. Angalia leo mtoto Casemiro ameingia pale, mtoto anatakata, anatema mate kushoto, anafikia kulia, huyu anaondoka. Ninju sijui anaondoka huku anarudi huku. Yaani tumebadilisha vijana, tumewabadilisha vijana na mpira wanacheza. Unajua mpira ukicheza kwa kukamia, mechi inayofuata sasa watu ndio wanakuangalia, unajua. Sasa angalia mechi iliyokamiwa, mechi zilizofuata. Unajua sasa tumecheza na Singida, Singida kapigwa goli 3. Tumecheza na hawa leo Polisi kapigwa goli 7, mechi mbili goli 10 hizo. Sasa iangalie timu ambayo inacheza mechi mbili na mfunga mtu goli 10 ina uwezo gani? Iangalie, usiangalie kwa ushabiki, iangalie hii Yanga formation yake na huyu kocha ikoje? Mechi mbili ana goli 10. Ni mtu ana namna gani? Kwa hiyo mechi zinazokuja mtu atapopigwa 8, 9 ni kitu cha kawaida. Nilishaambiaga kipindi cha kwanza kwamba kuna interview moja nilifanya nikasema kuwa Yanga itakuja kumpiga mtu siku goli 9, 10. Naona zinafuata zile 9, 10 zinakuja. Kama mtu mechi mbili ana goli 10. Kwa hiyo tujiandae na hizo timu zinazokuja. Sije wakasema kwamba GSM anaharibu mpira. Maana hawachelewi hao. Angalia leo sasa. Yanga huyo anaondoka, watu Yanga wana relax. Angalia Masalanga jinsi anavodaka, Diala mtupu. Diala mtupu.
Lakini karuhusu goli.
Kajifunga beki wake kamfungisha, sio yeye kwamba ndo ameliruhusu ile goli, kafungisha. Lakini kwenye soka kufungisha ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hatuwezi kuwasema mabeki kama kafungisha, ni mpira ulivyo. Hata sisi tushawafungaga Simba wakajifunga goli lao moja tukaondoka kidedea. Kwa hiyo ni kawaida. Ila ninachosema tu kwamba brother, ukiacha Yanga wakubwa, Yanga sasa hivi ana Yanga Soka City, wale Yanga Soka watoto wadogo ambao ligi wanakwenda kucheza. Kuna watoto watakuja miaka 14 ambao wao watacheza ligi Sweden. Si unajua hilo nalokuambia, watacheza ligi Sweden. Watakwenda kabisa kucheza ligi ya Sweden watoto chini ya miaka 14 ile soka. Kwa hiyo hao wakirudi hapa ndio mtasema kabisa mpira tunauharibu, kwa sababu watakuwa hatari.
Kwa kuwa uko na mkewe, nadhani hili nitajibiwa vizuri kwa sababu mke wako ni yuko upande wa Simba Sports Club na wewe ukiwa upande wa Young Africans. Na naanza na mkeo. Young Africans wameonekana wakiwa na malalamiko na bodi ya ligi kutaka ufafanuzi wa yale ambayo yametokea, yani hukumu zilizotokea kwa wachezaji. Kwa upande wa Simba mmeonekana mkiwa kimya, hamna malalamiko yoyote?
Yaani kwa sisi si waga tunaga nongwa. Yaani kulalamikia viongozi, kuilalamikia TFF. Sisi Simba hatunaga hizo mambo. Sisi kama tumeonewa tunashukuru Mungu, tunadili na mambo mengine.
Lakini Yanga waga hawatakagi kitu kiwe kidogo, na ndio maana kwao kimekuwa kikubwa. Sasa kama hukumu zimetolewa, sasa hapo naamua nini? Kama wewe unasema kwamba lile goli lilikuwa ni goli halali, alafu unatoa hukumu, inasaidia nini? Alafu unakuja kusema nani Dube lile kweli alikuwa anaenda kufunga, ile kweli ilikuwa so offside, unatoa hukumu. Hamna kinachosaidia. Sana sana unamfungia nani mwamuzi miezi 6, miezi 3, badala yake anakuja tena anafunguliwa, anakuja tena kurudia yale yale. Yaani tu mimi nasema wangekuwa na mfumo kwamba refa akikosea au kibendera akikosea, wajaribu kwanza yani hukumu yake iwe kubwa, alafu ndo watajifunza. Sababu miezi 3 ni miezi michache tu, anamaliza anarudi tena kwenye game. Kwa hiyo tu yani kiufupi sisi hatuna neno. Sijajua viongozi wangu kama watalichukulia juu kama Yanga. Yanga wanaga dogo. Yaani Yanga dogo hana. Na hilo litakuwa mpaka utasikia hatuchezi.
Yaani ndio wanaelekea huko.
Sasa kumbe itakuwaje? Hiyo itakuwa hatuchezi hiyo. Sababu kama kitu sisi wote wao wamefaidika na sisi tumefaidika, lakini sisi tumekaa kimya, hatujataka kuongea. Wao sasa ndo wanataka ufafanuzi. Wakishafafanua na sisi tutapata faida kutoka kwao.
Lakini wana hoja Young Africans.
Mimi hapo kwangu mimi siwezi kusema kama wanahoja, kwa sababu wao wenyewe ndo wamekaa wameona kwamba tufanye hivyo, wafanye hivyo. Mimi sielewi. Mimi naona tu kwangu mimi tumenyimwa goli na pointi zetu 3 kihaki. Kama ni hivyo basi tupewe pointi, kwa sababu sisi tulifunga, Yanga hakufunga. Yule aliyeweka mpira nyavuni, aliyeweka mpira nyavuni ndio inatakiwa afanyaje? Apewe pointi 3. Yule ambaye hajaweka mpira nyavuni, basi kama ndio sheria ziko hivyo,
Yeye aachwe.
yeye haachwe, kwa sababu hukumu zimetolewa ni moja. Huyu kafungiwa miezi 6, huyu kafungiwa miezi 3. Kwa hiyo hukumu ni ile ile ambao huyu kafunga, huyu hajafunga. Kwa hiyo tuendelee tu na ligi yetu.
Kuna ufafanuzi mwingine Young Africans walihitaji kupewa kuhusu Selemani Mwalimu. Alionekana pia akifanya vitendo vya vinavyoashiria ushirikina, lakini hukumu hiyo hajaipata. Lakini pia vile vile Selemani Mwalimu amehukumiwa kwa kosa ambalo wachezaji wengine kabla washahukumiwa na wenyewe wakakosa michezo mitano, ila yeye michezo mitatu. Wanasema sio haki. Kwa upande wako unaona wako sahihi Young Africans?
Kwa kucheza vibaya kile kipepsi, hata mimi mwenyewe nilisema hii lazima afungiwe. Ule sio mchezo wa kiungwana. Kwa kuhusu mambo ya kishirikina, hamna mtu asiyofanya ushirikina. Sisi wenyewe tumefanya ushirikina Dodoma mpaka tumeshindwa kufunga goli. Kipa Dodoma kaenda kachomeka, kachomoa kitu golini na kamera zote zimemnasa kipa. Lakini sumaona hamna alichofanyiwa na hukumu mpaka leo haijafanyaje? Haijatolewa. Sasa kama utasema kuna hukumu kwa mambo ya kishirikina, tukisema tufuatiliane, watu wengi sana watapata hukumu. Kama hizi timu kubwa hizi mbili, hakuna mtu asiyofanya ushirikina.
Lakini vipi kwa Selemani Mwalimu kukosa michezo mitatu? Angalikuwa matukio kama hayo, kuna wachezaji walikosa michezo mitano akiwepo Jonathan Sowah, Alassane Kante, Baka pia upande wa Young Africans alikosa michezo mitano.
Mwalimu ni haki yake kukosa michezo hiyo mitatu, kwa sababu pale alichokifanya sio kitu cha uungwana na sio kitu cha mpira. Kupata hiyo adhabu kwake ni sahihi. Mimi wala sibishi na wala sijabishana na bodi ya ligi. Yaani kwao ni sahihi. Amecheza mchezo ambao sio wa kiungwana, yaani yule mwenzake.
Hoja ya Young Africans ni kwamba kwa nini michezo mitatu akose? Angalikuwa wengine waliohukumiwa kwa tatizo hilo walikosa michezo mitano.
Kwani Sowah alikuwa mingapi?
Mitano.
Sowah mitano.
Tano alikaa.
Kila kitu na bahati. Yeye kama ni bahati yake miezi 3 ni bahati.
Tuseme bahati.
Ni bahati yake. Sasa utasemaje?
Tulilie bahati.
Usililie bahati. Umeona eh? Kwa hiyo sasa yeye yule usililie uzuri, lilia bahati.
Tulilie bahati.
Kwa hiyo sasa yule ni bahati yake, ndio maana kafungua miezi mingapi? Mechi 3.
Tatu.
Umeona? Lakini ya kihaki ilitakiwa na yeye afungiwe mechi ngapi?
Tano.
Mechi 5 na nini wanasema na nini na hela na faini si milioni 5 si milioni ngapi, kwa sababu ule mchezo sio akiungwana.
Faini milioni 1.
Yaani ile kakusudia kabisa. Mimi mwenyewe nilijua. Na mimi nilisema au labda alifanya vile kwa kutaka kukosa Mechi ya dabi alijua atafungiwa kwenye mechi ya nini? Ya dabi, lakini ukiangalia na Baka naye alishacheza alafu alimchezea ile ilikuwa nani mlicheza nao hapa sijui ni JKT alimbananisha mtu chini pale akamuuliza vipi ni kuwasha au nifanyaje?
JKT.
Umeona? Kwa sasa yani ukisema uangalie hivi vitu, yani watu wengi sana watafungiwa kiukweli. Tukisema mbona yeye kaacho? Yeye mbona hajapewa fine, hajapewa adhabu? Basi na wao TFF kwa kutaka kuwazuia hao midomo yao Yanga, hebu mpeni na yeye Baka na yeye nani hizo mechi 5 au 3 asicheze, kwa sababu ule sio mpira aliocheza pale. Na Baka michezo yake ni mingi sana, anacheza mipira kama ile na unakuta anacheza alafu nyingi, alafu tu tuseme kama vile vinaisha pale bahati. Yaani yeye hajaonekana. Japokuwa yeye kacheza mieleka pale chini kama anapigana, hajaonekana. Kwa hiyo tu mpira ndo ulivyo. Ukiwa na bahati mambo yako hayaonekani.
Official mume bwana. Usililie uzuri, lilia bahati.
Ni kweli ni bahati kwake, kwa sababu Suleiman Mwalimu kwanza alishika mpira katika dabi ya Simba na Yanga dhahiri, na lile kosa lake nadhani sio kama limeonekana.
Hiyo ni bahati kwake.
Umeona? Cha pili amefanya ushirikina ndani ya uwanja. Cha tatu amemchezea mtu umwalimu. Umeona? Kwa sababu mwenzie Soa alimfanyia mtu usoa akafungiwa mechi 5. Kitendo anachokifanya Mwalimu ni mchezaji ambaye ni professional, ameshacheza nje ya nchi. Kwa hiyo ni nasema ni kama professional. Nasema kwamba sio kama loko. Yaani namuona kama mchezaji wa nje alokuja ndani kwa sababu ana uzoefu wa kucheza mechi za nje na mechi kubwa. Kitendo anachokifanya kumpiga mtu kipepsi, unaweza ukamuua mtu, unaweza ukapiga kipepsi cha shingo mtu akakata moto. Kitendo cha kufanya tukio lile, unajua Baka alifanya kitu cha hasira ni kwa sababu yule mtu ambaye alimkaba Baka alimpapasa, yani kama vile alimkaba, alitaka kumbaishia lugha ya mtaani. Alivyomkamata hivi Baka akaona wewe, mimi mwanamume liali, so upinde huu. Akapiga kipepsi kwa hasira. Lakini kitendo alichokifanya Suleiman Mwalimu ni kitendo ambacho ni cha uuaji.
Kwa hiyo kile kitendo alichokifanya Baka so kitendo kile ni kitendo kizuri.
Ameruka nini? Baka kama vile wanavyosema kisu cha kwanza. Yaani watu wanaangalia kisu cha kwanza, je, ulirudia kumchoma tena kisu cha pili? Kisu cha pili ina maana umekusudia. Mwalimu yeye amekusudia kumpiga mtu kipepsi tena cha kolomelo. Angeua yule.
Na yule alombananisha chini alikuwa anamfanya yani kama kuku anataka kumchinja.
Sasa na Baka nani alikwenda kumdhibiti Baka, alikwenda kumdhibiti we unataka kumfanyia nini Diarra?
Haki itendeke. Amemkalisha chini kabisa.
Alimwambia kisoja, wewe unaenda kufanya nini Diarra?
Sasa kama kisoja yeye huko Zanzibar.
Akatulia. Umeona? Alimtuliza. Mimi yule Baka ni sergeant.
Jamani, bodi ya ligi mpeni adhabu Baka.
Sergeant alimfuata. Akamwambia we unataka kufanya nini? Nikuwashe ngumi.
Sasa hiyo inakuwa nini?
Akatulia, alimwambia tu.
Huo mpira.
Yeye alimwambia tu nikuwashe ngumi.
Sasa huo sio mpira.
Alimtisha, alimwambia nikuwashe. Sikiza mke wangu nikwambie.
Nakwambiaje, yule sio mtoto wake.
Ngoja nikwambie, huyu si mke wangu, naweza nikamwambia nitakuwasha kofi. Lakini sijakupiga.
Kwanza sikia, goli lililofungwa hapa la tatu, lile goli alofunga Depo, su Depo, lile la mkono.
Lakini sio la mkono.
Ule mpira umetua kwenye mkono. Ule akanifafanuliaje kwamba ile kafanya makusudi, ndio maana refa kampa nini? Kampa kadi.
Yaani yule wakati anachukua mpira alituliza, alitisha kama anashika, ila akatuliza hapo. Kwa hiyo ukitishia kwenye mpira kama unashika, refari anakupa kadi ya njano. Japo goli lilifungwa akamfuata akamwambia kwa vile ulitishia unashika, chukua kadi yako ya njano. Ule ni mpira ambao yeye alituliza hapa na akapiga. Kwa hiyo hajashika. Kwa hiyo ndio maana akapewa kadi ya njano. Kwa hiyo mpira kama huu unatokea, namfundisha kila siku sababu anakuja kwenye soka, anataka kusomea ukocha.
Ukisema hivyo unakosea bwana.
Nisikize, nakosea vipi?
Juzi kuna timu hapa imecheza, ilikuwa na Dodoma, tumecheza na Dodoma.
Nani, timu gani? Umefanyaje?
Mchezaji kaenda pale kwenye goli anataka kupiga hivi kabisa hivi, kafanya hivi. Mbona yule hajapewa kadi?
Si ndio lilia bahati.
Shukrani sana official mume.
Asante.